Vyama tanzu vya muungano wa Azimio vimerejelea mikakati ya kuhakikisha viongozi waliochaguliwa chini ya muungano huo hawauguri na kujiunga na mrengo pinzani wa Kenya Kwanza, cha hivi punde kikiwa chama cha Jubilee ambacho sasa kimewaonya wabunge wake dhidi ya kushirikiana na Kenya Kwanza.
Any voter in the country can challenge their election in their continued presence in parliament, and they lose their seats. Equally, if you are elected on a particular political party, I urge that you desist from being tempted to practice political pastoralism.
Kwa mujibu wa katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni aliyekuwa akizungumza baada ya mkutano na viongozi waliochaguliwa kupitia chama hicho huko Nakuru, wanapanga kuwaadhibu wote wanaohamia Kenya Kwanza.
As a leader, you need to be seen to be stable, to know what it is that you stood for, and to push for what you stood for. Those who voted for you on whatever platform they did is because you were able to convince them that that is a good platform.
Punde tu baada ya kauli ya chama cha Jubilee kinachoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta, muungano wa Azimio umejitokeza na kukashifu vikali naibu Rais William Ruto ambaye ni rais mteule kwa kile wanachodai ni kudhalilisha demokrasia nchini. Kulingana na taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari kupitia msemaji wa muungano huo Profesa Makau Mutua, na mnukuu, "Tumeshangazwa kuwa naibu Rais William Ruto ambaye ana ndoto za kuongoza Kenya tayari anajihusisha na vitendo vya kutozingatia sheria. Ni kana kwamba hafahamu sheria zetu. Tunapotoa taarifa hii, Ruto anawachumbia baadhi ya viongozi waliochaguliwa kama wagombea wa kujitegemea huru na waliochaguliwa chini ya muungano wa Azimio kuhamia upande wake. Huu ndio utaratibu ambao ulitumika enzi za KANU kushinda uhuru wa bunge na kurudisha nyuma ukuaji wa demokrasia ya vyama vingi." Mwisho wa nukuu. Haya yanajiri siku moja tu baada ya chama cha UDM kinachoongozwa na seneta mteule Ali Roba aliyekuwa gavana wa Mandera na ambacho ni chama tanzu cha Azimio kuungana na muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na naibu Rais William Ruto.
Where are the other members? I thought you were more than
Kwingineko huko magharibi mwa nchi, aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya ameongoza mkutano wa viongozi waliochaguliwa chini ya mwavuli wa Azimio kutoka kaunti ya Kakamega na Busia, ambapo amekariri umoja wao chini ya muungano huo.
The region will remain united under Azimio and unanimously support the decision taken by His Excellency the Right Honorable Raila Amolo Odinga and endorsed by the Azimio elected leaders to reject the Chebukati declaration of the 2022 presidential vote outcome.
Muungano wa Azimio ulijizolea wabunge wengi katika uchaguzi uliokamilika na kuongoza na wabunge 162 dhidi ya 159 wa Kenya Kwanza. Ruto alijipatia magavana 22, wawakilishi wa kike 24 na maseneta 24, huku Azimio ikijizolea magavana 22, wawakilishi wa kike 20 na maseneta 23. Hata hivyo, idadi ya Kenya Kwanza inabadilika kutokana na wabunge wateule wa kujitegemea na viongozi wengine wa chama cha UDM kujiunga na Kenya Kwanza. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.